Kutakasika, hiyo uchafu iweze kutoka ishe. Kisha wakati ambapo hiyo wakati unaisha, walichukua mtoto Yesu wakampeleka mpaka Yerusalem. Na Yerusalem haikuwa karibu, ilikuwa ni safari, lakini kwa sababu ilihitajika, walilipa hiyo gharama, wakahakikisha wamempeleka mpaka Yerusalem, wakamweka wakfu kwa Bwana. Na kwa hivyo siku ya leo tunafanya jambo ambalo ni sawia na hiyo, kwamba kuna watoto Mungu ametupatia, na ninashukuru Mungu ya kwamba wazazi wao ama waangalizi wao ama watunzi wao hawakuwapeleka kwa msikiti na hawakuwapeleka kwa ile tunaita African Shrine ama zile mahali pa kuabudu ya Kiafrika. Kila Waafrika walikuwa na mahali walikuwa wanaenda kuabudia. Hawa wazazi hawakupeleka watoto wao huko, wamewalete kwa kanisa. Na hii inaongea kinabii, it is speaking prophetically kuhusiana na huyu mtoto. Kwa njia nyingine, unapomleta kwa nyumba ya Mungu, unamwambia hapa ndio unastahili kukaa siku zote za maisha yako. Na nimefanya utafiti, najua tunaishi majira ambayo watu wanafanya opinion polls, na sijui kama ni za kweli ama ni za urongo, lakini yangu ni ya kweli. Nimefanya utafiti kuangalia wale watu ambao walizaliwa na wakapelekwa kanisani na wakalelewa kanisani, na wale ambao walizaliwa na wakaachiliwa, hawakupewa mwelekeo wa kikanisa. So nikiangalia katika mahali kama ibada hii, ukiangalia watu wale walizaliwa na wakaelekezwa kwa kanisa, utakuta wao ndio wengi. Kwa hiyo hii inanihakikishia ya kwamba wakati tunafanya sherehe kama hii, sio kuharibu wakati. Kuna kitu inafanyika katika ulimwengu wa roho. Na ni wangapi ambao walielekezwa kwa kanisa, lakini katikati ya maisha wakayumbayumba, wakawacha wokovu. Lakini kwa ajili ya ile agano ilifanyika wakati walipelekwa kwa nyumba ya Mungu, Roho wa Mungu bado anawafuatilia, anaendelea kuwafuatilia hata wale wanaingia kwa klabu, hata wale wanaingia kwa kamari, hata wale wanaingia kwa ufalme wa giza, bado Roho wa Mungu anawafuata mpaka anawarudisha. Na kwa hivyo hii sherehe naomba tutaichukulia ya muhimu sana, kwa maana inamaanisha uhai wa watoto hawa.